Comrades Power! Comrades Ria! Comrades Wisdom! Comrades Zaga Zaga! Comrades Tutam! Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, the fifth President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of Kenya's Defense Forces, all leaders here present, my family, kanisa ikiongozwa na Bishop Katite na maskofu wote ambao wako hapa, officers wote wa serikali zote mbili, wananchi wa Mnagoni, Mitangani, Bamba, Ganze, Kilifi, Pwani na Kenya kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Mba tusalimiane hewani. Bwana Yesu alikwe. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue fursa hii kwanza kwa heshima na unyenyekevu niseme asante sana kwa kukubali mwaliko wetu kama jamii na kuweza kushiriki pamoja nasi ibada na sherehe zetu za kumbukumbu ambayo wewe mwenyewe uliiwezesha baada ya kuniteua mimi katika umri mdogo zaidi kuwa katibu wa masuala ya vijana na uchumi bunifu katika Wizara ya Vijana, Uchumi Bunifu na Michezo katika serikali yako, Mheshimiwa Rais. Niseme kwanza, mahali hapa ambapo tumesimama, Mheshimiwa Rais, kunaitwa Mnagoni Sub-Location, na hii ni Mnagoni Primary School, ambayo hii ndiyo shule ambayo ilishiriki kunipasha makali ya elimu. Mimi nilikuwa mwanafunzi hapa na nilifanya mtihani wangu wa darasa la 8 shule hii mwaka wa 2010 kabla niende shule ya sekondari na baadaye chuo kikuu. Kwa hivyo nahisi kunyenyekea sana mbele ya Mwenyezi Mungu na pia mbele yako Mheshimiwa Rais kwamba katika mandhari yote mazuri dunia hii, Mheshimiwa Rais, ulikubali kwamba ukawe mgeni wa heshima wa hafla hii ya siku ya leo. Mheshimiwa Rais, ninazuia sana machozi, lakini nataka nikuhakikishie kwamba jamii yangu hii unayoiona hapa iko na furaha kubwa sana isiyo na kifani kwamba leo hii Mnagoni hii ambayo ilikuwa imeonekana kama imesahaulika inasikika kwa maneno ambayo hayatii nguvu. Leo hii Rais wa Kenya ametua Mnagoni. Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru sana. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa sababu lengo na dhamiria kuu la sisi kuja hapa ni kusherehekea na kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba pia sisi tulikumbukwa na kwamba yule aliyetukumbuka ndiye mgeni wetu wa heshima leo na ni wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, uliponiona pale State House siku ya World Minorities Day, labda ungeshangaa mbona Fikirini Mgiriama Mijikenda Mpwani amekuja World Minorities Day. Na ulisema vizuri katika hotuba yako siku ile Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi ni mmoja wa wale fans wako wakubwa wa hotuba zako Mheshimiwa Rais. Na ulisema kwamba mahali kuna minorities pia marginalization imeingia katikati. Nafikiri baada ya wewe kuwa angani umepata taswira nzuri zaidi ya hapa jinsi palivyo Mheshimiwa Rais, na umejua ni kwa nini mimi nilikuja pale katika World Minorities Day. Lakini sababu nyingine, Your Excellency, ni kwamba katika jamii yetu ya Wagiriama kutokea Kenya ipate uhuru na kabla ya hapo, mimi Fikirini Jacobs Katoi Kahindi ndo nimepata nafasi ya kuwa katibu wa pili katika jamii yetu tokea Kenya iungwe.
Jamii zingine zikihesabu zimefika 100 na jamii yetu, Your Excellency, ilianza moja, Francis Baya alikuwa permanent secretary miaka hiyo, mbili, mimi Fikirini Jacobs. Na hii yote haingewezekana isingekuwa kwa Mwenyezi Mungu na kwa wewe Mheshimiwa Rais. Ndio maana nataka nichukue fursa hii adimu kwa niaba ya watu wangu wote hapa, kwa niaba ya wazazi wangu, kwa niaba ya vijana wenzangu walio hapa na taifa zima, niseme tunakushukuru sana kwa sababu ya zawadi hii ambayo ulitupatia. Na niongeze kusema Mheshimiwa Rais, haikosi kwamba wakati wewe ukiniteua, haikosi labda kungekuwa na sauti za kusema huyu ni kijana mdogo zaidi. Nikwambie hivi Mheshimiwa Rais, nilipofuzu kutoa Chuo Kikuu cha Pwani mwaka 2023 nikiwa na zero experience, huyu Mheshimiwa Gavana Mung'aro aliniita akasema, kwa sababu yale maneno baba amesema na naombea roho yake izidi kulala mahali pema, kwamba huyu kijana alikosa ile nominated Senate. Sasa gavana akasema njoo katika ofisi yangu uwe director wa Governance Service Delivery Unit. Your Excellency, mimi sikujua kwamba tulipokaa State House tarehe 17 mwezi wa 4 2025, hiyo mwaka mmoja na nusu yangu ya kufanya kazi katika county ndo ilikuwa habari yangu peke yake ambayo ilisomwa as part of my credentials kabla sijachukua kiapo mbele yako, Your Excellency. Mwaka mmoja na nusu ya experience ingekuwa kidogo sana kwa macho ya watu wa kawaida, mtu kama mimi niwe PS. Lakini wewe Mheshimiwa Rais haukujali hilo, ukasema katikati ya uchache wa tajriba bado acha nimpe nafasi kijana huyu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Your Excellency, na nikushukuru sana Gavana Mung'aro kwa nafasi ile ambayo ulinipatia. Labda ulinipatia kuona kwamba unanikinga na hali ngumu za maisha, lakini Mungu alikuwa amepanga kwamba hiyo iwe ni ngazi ya mimi kusonga mbele. Na nashukuru Mheshimiwa Rais. Mimi toka nile kiapo na niingie katika serikali yako, nataka niseme hapa Your Excellency. Unajua kuna wakati tunakuwa na woga woga kidogo, kwa sababu sisi kusema kweli tuliingia kupitia broad based. Wakati wewe ulikubaliana na kinara wetu hayati Baba Raila Odinga, ambaye yeye pia alikuja mpaka nyumbani kwetu hapa 2022 kwa mazishi ya babangu mzazi. Your Excellency, labda ningekuwa wasiwasi kwamba nimeingia serikali ambayo hatukuwahi kufikiria tunaweza tukaja ghafla tukafanya nayo kazi, lakini kinara wetu alipotoa mwelekeo kwamba taifa ni kubwa kuliko mtu mmoja, Your Excellency, sijajuta kwamba niliingia katika wadhifa huu ulionipatia, na Your Excellency, nimepewa mazingira ya kufanya kazi. Wewe mwenyewe umenishikilia mkono sana, na kama ulivyosema mbele ya ushahidi wa watu wangu, umeendelea kunielekeza na kunionyesha njia, na mimi nasema asante na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Your Excellency, pia niseme nimshukuru Head of Public Service Mr. Felix Kosgei ambaye pia ameambatana na wewe yuko hapa. Your Excellency, pia Head of Public Service, kwa kuwa mimi ni kijana mdogo nimeingia katika utumishi wa umma, amenipa mwelekeo. Hakuna siku nimeenda kwa ofisi yake nimuone kwa ushauri nikakosa nafasi. Your Excellency, nimeshikwa mkono, nimejitahidi katika wadhifa wangu, na nashukuru kwamba ndani ya huu mwaka mmoja, Your Excellency, kupitia ushirikiano wako wewe, kupitia ushirikiano wa Waziri Mvurya ambaye ndo kinara wangu wa wizara, Your Excellency, kuna mambo ambayo tukiangalia nyuma tunaweza tukahesabu kwamba hili na hili na hili yaliweza kutekelezeka, na nina imani kwamba tutaweza kufanya mengi zaidi sasa na vipindi vijavyo. Mheshimiwa Rais. Your Excellency, niseme baada ya kukushukuru kwa nafasi hii kwamba sijui Your Excellency kama ungefikiria nusu dakika kwamba isingekuwa wewe ulichukua maamuzi ya kusema huyu kijana aje tufanye naye kazi, Your Excellency, labda siku hii ya leo ungekuwa kanisani kwingine, labda siku hii ya leo ungekuwa kwa Thanksgiving ya mtu mwingine, haungekuwa Mnagoni. Kwa hivyo mimi nataka niseme kwa niaba ya watu wangu, Mheshimiwa Rais, kutoka ndani ya moyo wangu nataka niseme asante na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Na kwa kuwa Biblia limetuhakikishia kwamba Mungu atabariki wanaotubariki, Mheshimiwa Rais, wewe ulitubariki sisi na Mwenyezi Mungu tunamuomba aitimize ahadi kwako, pia wewe akubariki. Na kwa kuwa Biblia pia vile vile linasema katika kitabu cha Mithali 19:17 kwamba anayemuonea huruma mnyonge amemkopesha Mungu, naye Mungu atamlipa kwa matendo yake makubwa. Nataka niseme Mheshimiwa Rais, ulituonea unyonge huruma sisi wanyonge wa hapa Mnagoni na Ganze na Pwani kwa ujumla na jamii yetu ya Mijikenda. Your Excellency, mimi namuomba Mwenyezi Mungu atimize ahadi yake ya kukulipa wewe kwa matendo yake makubwa mno. Na Excellency, niseme kwa kuwa hapa tuko katika mazingira ya shule ambayo pia mimi nilisoma, nashukuru kwamba pia umeendelea kusaidia vijana wa taifa la Kenya katika mambo ya elimu. Ndiyo maana Your Excellency, nimehisi kunyenyekea sana toka juzi. Your Excellency, nimepokea vijana ambao wametumwa na viongozi wa vijana taifa hili lote. Your Excellency, katikati ya ukumbi wetu hapa, Your Excellency, tuna youth leaders na student leaders ambao wametoka kila mahali Kenya hii. Juzi kuamkia jana, Your Excellency, kuna vijana walitoka West Pokot ward inaitwa Alale, Your Excellency. Wamekuja hapa, wako hapa, Your Excellency. Walikuja hapa na zawadi ya asali ya lita 20, Your Excellency, kuniletea, na wametumwa na vijana kutoka West Pokot ndani kabisa kwa ajili ya sherehe hizi. Your Excellency, hapa kuna kijana ametoka Eldama Ravine, Baringo, amekuja kwa sababu ya sherehe hizi. Hapa kuna vijana walileta mbuzi katika Probox, Your Excellency, kutoka Narok Kilgoris toka juzi kwa sababu ya sherehe hizi. Your Excellency, hapa kuna student leadership yote, former student leaders wako hapa wakiongozwa na Frida Kendi yuko hapa, ambaye ni former president wa Catholic University of East Africa. Kuna pia vice president former wa University of Nairobi anaitwa Zainab Dibra na wengine wengi ambao wamekuja. Kuna vijana wametoka Tana River wako hapa, Your Excellency. Kuna vijana wametoka Taita basi mbili wamekuja kwa sababu ya hii shughuli. Kuna vijana wametoka Kwale na kaunti nyingi, kaunti za Nairobi, Your Excellency, vijana wamekuja kusherehekea pamoja na sisi na kukwambia wewe asante. Your Excellency, sitaki niongezee hapo. Nataka niwashukuru nyinyi nyote kwa sababu ya kuja hapa, kwa sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu ya neema kubwa ambayo ilitushukia kupitia kwako Your Excellency, na pia nishukuru officers wangu ambao mimi nafanya nao kazi katika ofisi, na niwaombe wasimame ili pia niseme asanteni kwa ule muda ambao tumeshirikiana na nyinyi katika utendaji kazi. Wao wote Your Excellency ni officers wa serikali ambao wako katika ministry yetu. Your Excellency, asanteni. Your Excellency, pia nishukuru viongozi hawa wote wa kaunti ya Kilifi na Pwani kwa ujumla, wamenishikilia. Hapakosi maneno mara nyingine migwaruzano kidogo, lakini mimi nimeendelea kuwa mtoto mbele yao na wao wameendelea kuwa wazazi wangu. Wamenielekeza, wamenionyesha njia, wamenifanyia kila juhudi kupata kuona kwamba mimi nafaulu. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri Joho ambaye alinipigia simu akiniambia, ndugu yangu, naona kuna nafasi zinakuja, usikae mbali. Nikamwambia, lakini experience nitatoa wapi? Akanambia, lakini 1.5 years of experience, jaribu bwana, tutaona huko mbele, tutakuongezea na maombi. Mheshimiwa Spika Kingi, Mheshimiwa Waziri Mvurya, Governor Abdulswamad, Mheshimiwa Aisha Jumwa, Mheshimiwa Justice Retired Madzayo, Mheshimiwa Governor Mung'aro, Mheshimiwa Owen Baya na Mheshimiwa wa Rais. Nataka nitoe caveat kwamba Owen akija hapa asiseme ile maisha yangu yengine ya ushuhuda ya huko awali, Your Excellency. Yeye pamoja na Speaker Kingi, bila kuambia hivyo, Your Excellency, wanaweza wakachoma mbele yako, Your Excellency. Asante sana Your Excellency kwa viongozi wote hao ambao wameshirikiana na sisi, na mimi nataka nikushukuru sana. Kabla nimalize, Your Excellency, nataka niseme asante kwa sababu ya watu wawili hapa. Makatibu wenzangu ambao mimi niliwapata kwa ofisi tukiwa sisi ndo mono, Your Excellency, wametushikilia, wametuonyesha njia, wametufunza sana.
Na mimi nataka niseme asanteni sana ndugu zangu principal secretaries ambao mmekuja kwa wingi na ambao mmetusaidia sana pia sisi wajuzi kuelewa kazi kidogo. Hii mambo ya kuvaa three piece, Your Excellency, nimejifunza kwa Engineer Joseph Mbugu ambao ni katibu wa barabara, Your Excellency. Na pia yeye amekuja na hii barabara, Your Excellency. Mimi siwezi sema kitu mbele yako, yeye bora yuko hapa na wewe uko hapa na watu wako hapa, Your Excellency, sitasema zaidi ya hapo mimi. Na pia Your Excellency, ni shukuru Assistant Chief wa hapa Mnagoni anaitwa Jafet Kalama. Niruhusu nimtaje mbele yako Your Excellency, na chief wa hapa Mitangani anaitwa Steven Garama Tete. Your Excellency, mbali na majukumu yake ya administration, hawa wamejitolea kuendeleza elimu hapa. Kila baada ya muda simu ninazopokea ni za kurudi nyumbani tufanye mchango wa vijana ambao wanaenda chuo kikuu, na mpaka Your Excellency walitengeneza bursary kiti ya Mitangani location ili kusaidia vijana wapate elimu. Kwa hivyo mimi nataka pia niwashukuru sana kwa sababu kupitia mpango huo ndo hii jamii iliweza kunichangia. Lile kanisa liko pale chini linaitwa Mnagoni Soul Harvest, Your Excellency, nilichangiwa michango mitatu pale. Niende secondary, ndi tena mara ingine ikakwama, nikaongezewa mchango wa pili na nikafanya tena mchango wa tatu wa kwenda chuo kikuu. Ndo maana Your Excellency, kwa shukurani kwa kanisa, mimi pamoja na mke wangu tunashirikiana na waumini wenzangu kuwahamisha lile jengo la udongo na tunajenga kanisa mpya ambalo liko pale, Your Excellency, ukirusha macho unaweza ukaliona. Lile ni kanisa ambalo tunashirikiana na familia yangu pamoja na waamini kusaidia katika ujenzi wa kanisa hili na mengine mengi huku jamini kwetu. Your Excellency, nikomee hapo. Your Excellency, nilikuwa nafikiria, lakini uzuri Your Excellency, wewe ndo mwalimu wetu. Baada ya baba Raila Amolo Odinga, yule mwalimu tumebaki naye sasa ni wewe Your Excellency. Na mambo haya pia mimi najifunza kwako Your Excellency. Kwa hivyo tunashukuru kwamba naendelea kupata mafunzo kutokana na kwako Your Excellency, na nataka nimshukuru sana kwa sababu amenipa muda wa kuhudumia vijana. Unavyojua Your Excellency, mahitaji ya vijana ni mengi sana. Ofisi yangu hujaa vibaya kama ambaye ni public meeting, na tukienda kila mahali. Your Excellency, in this one year I've been in office, I'm happy to report that I have had youth summits across all the 47 counties in Kenya. Na nimeengage vijana, tumetia morali vijana, kwa sababu the action ya kunichagua mimi yenyewe inatosha kuwapa hope vijana wetu kwamba inawezekana. Na Your Excellency, kabla nialike mtu mmoja ambaye amechaguliwa na community, niruhusu nitume ombi Your Excellency to all the employer organizations, the appointing authorities of the national and the county governments. Please follow through the example of His Excellency Dr. William Ruto of believing and trusting in the young people of Kenya. We cannot push over the value of experience in organizational work. But just as I have said, and just as you said, Your Excellency, in your speech during our swearing in, that the partnership between the energetic and the experienced can bolster development. I believe, Your Excellency, it is the partnership of the experienced elderly combined with the energy and the hope that the young people of Kenya bring that can be able to revolutionize economies and a lot more, Your Excellency. Kwa hivyo niombe employer organizations, musisite kuchagua vijana wadogo katika kazi zenu. Mheshimiwa Rais alifanya hivyo na matokeo yanaonekana na tunazidi kusukuma. Huu ni wakati wa kuamini vijana kama vile Mheshimiwa Rais alituamini. Your Excellency, niruhusu community hii iliposikia wewe unakuja hapa Mnagoni kwa mara ya kwanza tokea kuitwa nchi inaitwa Kenya, hawa wenyewe walikaa mkutano, Your Excellency, pale Rimarapera kwa ofisi ya chief, wakajipanga CHPs, wakakaa kanisa, wakakaa viongozi wa mashinani na wakaongea maswala ya huku, Your Excellency. Maswala hayo wako nayo wenyewe, lakini wakaniomba sana katika muda wangu, kwa heshima uniruhusu ni donate dakika moja ama mbili, niite yule alichaguliwa kwa jina Samson Kenga akuje azungumze kwa niaba ya community yale matakwa yao, Your Excellency, Ili wewe Your Excellency, na walisema wao wenyewe watachagua mtu ambaye hayuko kwa administration na mtu ambaye pia si mwanasiasa. Sasa nikashindwa wanachagua pastor ama namna gani? Labda tutasikia Your Excellency ili tusikie atatueleza. Asante sana.